Katibu Mkuu Ofisi ya Rais Tawala za Mikoa Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ Issa Mahfoudh Haji amewataka masheha na madiwani kutekeleza kwa vitendo agizo la usafi na kupendezesha miji ya Zanzibar.
Akifungua kikao kazi cha siku moja kilichojumuisha masheha na madiwani wa mkoa wa Mjini Magharibi, Katibu Issa amesema masheha na madiwani wana nafasi kubwa ya kuhakikisha miji inakuwa safi, kwani wao ndio wanaokutana na wananchi na kujadili mustakabali mzima wa maendeleo ya maeneo yao. Aidha, amewataka masheha na madiwani hao kuja na njia bora ya kupambana na uchafu uliopo hivi sasa ambayo wizara iitumie ili kuhakikisha wanafanikiwa kupambana na adui uchafu.
Kwa hiyo sasa mtuelekeze, na takribani wote ni wazee wangu, mtuelekeze nini tufanye. Tunataka kusafisha miji hii. Nyie ndio mko huko mitaani, sie tukitoka asubuhi majumbani saa 1 tunarudi saa 5 za usiku, hata kukaa hatukai mitaani tayari. Lakini nyinyi mtuambie huko tufanyeje? Agizo la Mheshimiwa Rais, miji iwe safi yote, na maendeleo ya barabara ndio tumeyaona haya, lakini si kuwa safi tu, lazima tupande miji iwe kwenye beautification, tupande maua, tupande bustani kila.
Akiwasilisha mada katika kikao hicho, kaimu Mkurugenzi Idara ya Uratibu Tawala za Mikoa Serikali za Mitaa Salum Shaibu Musa amesema ipo haja ya masheha na madiwani kuwa kitu kimoja katika kupambana na kadhia hiyo.
Maana kubwa zaidi ya kikao hichi cha leo cha kukuchanganyeni madiwani na masheha ni kutaka mashirikiano baina yenu. Swali la usafi si la sheha peke yake, si la diwani peke yake. Swala la usafi ni letu sote, kwa sababu sote tunashughulika na matatizo ya wananchi na jamii zetu. Si tuko pamoja? Manake hili tukiondoka hapa tuende tukalisimamie sote.
Baadhi ya wachangiaji wa kikao hicho wamesema watashirikiana kwa pamoja ili kuona namna ya utekelezaji wa agizo hilo la uwekaji miji katika hali ya usafi kwa kushirikiana na wananchi.
Sisi waheshimiwa madiwani tunakuwa tunafanya kazi kubwa sana, lakini tunaumia na maboma. Nikisema boma sijui mnayafahamu, yaani mtu kajenga kozi tano nyumba yake kaacha, mwingine kajenga mpaka juu kaacha, matokeo yake yale yanafanywa kuwa ni majaa.
Na kwa mafunzo tuliopata leo kwa sehemu zetu mbili, madiwani wote na masheha wote, sisi ni baba mmoja mama mmoja.
Akifunga kikao hicho, mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi Mohamed Ali Abdallah amewataka kuendelea kulinda amani, utulivu na usalama wa nchi na kuhakikisha usafi wa mazingira unazingatiwa.
Hili tukaeni sisi tuhamasishe, tuwashajihishe wananchi wetu wa wengine waliokuwepo katika maeneo yale, hili lifanikiwe. Tusemeni kwamba mkoa wa Mjini Magharibi uko katika matayarisho ya vita. Wapiganaji ndio sisi. Tuko tayari kweli kupigwa? Tuko tayari kupigwa? Na adui yetu tunamjua. Adui yetu ni uchafu. Sasa je, tunashindwa kumpiga adui uchafu? Apigwe adui, apigwe. Apigwe adui, apigwe. Adui gani? Uchafu. Kweli anatushinda?